Hello, mambo vipi bwana? Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Karibu sana katika kipindi kingine cha MoneyTalk, kipindi kinachokupa nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha na biashara. Na katika siku ya leo tutaenda kuangalia sababu kubwa saba kwa nini watu wengi wanashindwa kupanga malengo. Ni muhimu sana kuwa na malengo wewe unayenitazama wakati huu, kwa sababu yatakusaidia katika mambo mengi unayoyajua na usiyoyajua. Malengo katika biashara, malengo ya kifedha ni malengo muhimu sana. Sasa kabla hatujaendelea mbele na somo letu, twende tukajifunze hatua tatu za kupata kitu chochote unachokihitaji. Katika biashara yako kuna kitu unakihitaji, kuna hatua za kuzizingatia. Katika fedha kuna kiasi cha fedha unakihitaji, kuna hatua kubwa tatu za kupata kitu chochote kile unachokihitaji. Hatua ya kwanza ni kuwa na malengo. Kwa mfano, labda unahitaji kuweza kupata milioni 100 katika biashara yako katika kipindi cha miaka 5. Sasa hatua ya kwanza kabisa kukipata hicho kitu unachokihitaji ni kuwa na malengo. Hatua ya pili ya kupata unachokihitaji ni kuweza kuwa na mpango mkakati wa kufikia malengo yako, na hatua ya tatu ni kuweza kufanyia kazi mpango mkakati wako. Sasa katika hatua ya kwanza ya kupata unachokihitaji ni kuwa na malengo. Sasa watu wengi wanadhani wana malengo, kumbe hawana malengo, wana matamanio. Na wewe unaweza ukawa ni mmojawapo. Ili yaweze kuwa ni malengo ni lazima yameandikwa kwa peni na karatasi. Ili yaweze kuwa ni malengo ni lazima yawe yana ukomo wa muda wa kufikia. Nje na hapo yanakuwa ni matamanio. Mfano, huwezi kusema tu nina mpango wa kukuza mtaji wangu, nina mpango wa kuongeza mauzo. Ili yaweze kuwa ni malengo ni lazima ujue kwamba unataka kuongeza mauzo lini. Lakini pia ili yawe malengo lazima yawe na sifa ya kufanikika, yawe ni maalum na yako mahususi. Useme tu kwa ujumla nataka kuongeza mauzo, lazima useme unataka kuongeza mauzo katika biashara yako kwa kiasi gani, kutoka labda milioni 10 katika muda wa miezi 3 mpaka milioni 20 katika muda wa miezi 6 au ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hizi ni hatua kubwa tatu za kupata tunachokihitaji. Lazima tuwe na malengo, lazima tuwe na mpango mkakati wa kufikia malengo yetu, na huo mpango mkakati uendane na ukubwa wa malengo tulionao. Na tatu ni lazima tutekeleze mpango mkakati kwa kuzingatia vipaumbele, kwa kujua tutaanza na kipi, kitafuata kipi na kipi. Sasa ni muhimu kuwa na malengo ya kibiashara, ni muhimu kuwa na malengo ya kifedha ili tuweze kufanikiwa kwa haraka zaidi. Sasa kuna sababu kubwa saba za kwa nini watu wengi hawana malengo au kwa nini watu wengi hawaishi na malengo. Sasa tutaenda kuangalia ili sababu hizi tuhamasishe kuweza kujua ni kwa namna gani tunaweza tukaishi kwa malengo, kwa sababu hatuwezi kufanikiwa kifedha, hatuwezi kufanikiwa katika biashara tunazozifanya kama hatuishi kwa malengo. Sababu ya kwanza kwa nini watu wengi hawana malengo au hawaishi kwa malengo ni ujinga wa kutokujua umuhimu au faida za malengo. Watu wengi hawajui faida za kuishi kwa malengo. Sasa labda kwa ufupi tu nikueleze. Ukiwa ni mtu ambaye unaishi kwa malengo, itakusaidia kuwa na vipaumbele katika matumizi ya fedha. Mfano, unajua kabisa mwakani nina lengo la kufungua biashara nyingine mpya, kwa hata kiasi cha fedha unachokipata sasa utakipeleka katika matumizi yako kulingana na lengo lilopo. Kwa hiyo malengo ya kifedha, malengo katika biashara yanatusaidia kuwa na vipaumbele na matumizi sahihi ya fedha tunazozipata. Faida nyingine ya malengo ni yanatusaidia kuwa na matumizi mazuri ya muda. Ukiwa una malengo unajua kabisa kwamba lengo langu linatakiwa lifanikiwe ndani ya miezi 3. Kwa namna unavyoitumia siku yako, namna unavyopangilia ratiba, namna unavyotumia wiki yako itaamua mafanikio ya kufikia malengo yako. Kwa malengo yanatusaidia kuwa na matumizi mazuri ya muda. Lakini faida ya tatu, malengo yanatusaidia kujua ni watu gani tunapaswa kuambatana nao. Ukiwa ni mtu ambaye hauishi kwa malengo, huwezi ukajua ni nani unapaswa kuambatana naye. Mwisho wa siku kila mtu anaweza kuwa rafiki yako, kitu ambacho ni kosa. So watu wengi wamekuwa wakiishi bila malengo kwa sababu hawajui umuhimu na faida ya kuwa na malengo. Kuna faida nyingi sana ya kuwa na malengo, lakini kubwa zaidi, malengo yanatusaidia kuwa na nidhamu ya fedha, malengo yanatusaidia kuwa na nidhamu ya muda, malengo yanatusaidia kuwa na vipaumbele katika matumizi yetu ya fedha na matumizi yetu ya muda. Hii ilikuwa ni sababu ya kwanza kwa nini watu wengi hawaishi kwa malengo au hawana malengo. Sababu ya pili ni kwamba watu wengi wamekuwa na utaratibu wa kughairisha mambo. Mtu anasema anajua kabisa kwamba kuna faida za kuwa na malengo, faida ni 1, 2, 3. Lakini anasema nitaanza kupanga kesho. Kesho nafika anasema nitapanga kesho. Kesho nafika anasema nitaanza kupanga malengo mwezi ujao. Mfano, watu wengi walitarajia mwaka 2021 kuwa na malengo. Lakini kwa bahati mbaya leo huu ukafika mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, sasa hivi anasema nitaanza kupanga malengo ya mwaka mwezi wa 12 au wa kwanza mwakani. Kwa hiyo tabia kughairisha mambo imekuwa imewafanya watu wengi sana washindwe kuishi kwa malengo. Na tabia hii imekuwa ikiathiri katika maeneo mengine muhimu katika maisha.
Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kifedha kwa sababu wamekuwa na tabia za kughairisha kutunza fedha, tabia za kughairisha katika kusoma vitabu, kujiongezea maarifa. Mtu anasema nitaanza kusoma vitabu kesho, nitaanza kuhudhuria semina kesho. Kwa hiyo kuna tabia mbalimbali ambazo ni muhimu sisi kuwa nazo, tumekuwa tukiziairisha kwa sababu ya kuwa na tabia ya kughairisha. Sasa huwezi ukafanikiwa kwenye maisha kifedha au kwenye biashara kama una tabia ya kughairisha mambo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni sababu ya pili kwa nini watu wengi hawana malengo, wanaghairisha katika kuyapanga. Mtu anasema nitaanza kupanga kesho, nitaanza kupanga kesho. Sababu ya tatu kwa nini watu wengi wanashindwa kuishi kwa malengo ni kushindwa kuambatana na watu sahihi au kukosa watu sahihi. Unajua, ukikosa watu sahihi katika maisha yako, utaona kutokuwa na malengo, kuto kuishi kwa malengo ni kitu cha kawaida, kwa sababu watu wanaokuzunguka hawajisumbui kwenye swala zima la malengo, hawajisumbui kuishi kwa malengo. Kwa hiyo wewe utaona na wewe ni kitu cha kawaida tu. Ukiambatana na watu sahihi, watakuonyesha namna sahihi ya kupanga malengo na watakuonyesha kwamba bwana, kuto kuishi kwa malengo ni kosa. Kwa hiyo ni jambo la msingi kuweza kujua hili na kulizingatia ili mwisho wa siku tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo tukiambatana na watu sahihi itatusaidia zaidi kuwa na malengo na kujua namna sahihi ya kupanga. Lakini tukiwa na watu ambao sio sahihi, tutaona kutokuwa na malengo, kuto kuishi kwa malengo ni kitu cha kawaida sana. Haya, tukija katika sababu ya nne ya kwa nini watu wengi wanashindwa kuishi kwa malengo, wanashindwa kupanga malengo, ni kukosa ujuzi wa namna ya kupanga malengo. Ujuzi wa kupanga malengo na kuyafikia ni moja kati ya ujuzi muhimu sana ambao unauhitaji ili uweze kufanikiwa. Ukiukosa ujuzi huu hautafanikiwa. Kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, chochote unachokihitaji ili uweze kufanikiwa kukipata, unahitaji kujua namna ya kukipata. Namna ya kwanza ni kuweza kuwa na malengo. Sasa ujuzi wa kupanga malengo unahusu kujua hatua za kupata kile unachokihitaji. Sasa katika ujuzi wa kupanga malengo unahusu hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kujua unachokihitaji, kujua unachokitafuta. Mfano, nahitaji kupata milioni 10 katika biashara yangu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, ujue utafanya nini ili kupata kile unachokihitaji. Mfano, utafanya nini ili kufikia mauzo ya milioni 100 ndani ya mwaka 2021. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo unajua kabisa nitafanya 1 2 3. Kwa hiyo orodhesha vitu vyote ambavyo nadhani unapaswa kufanya ili kuweza kufikia lengo lako. Hatua ya tatu ni kuweza kujua nini unatakiwa uanze kufanya uweze kutekeleza mpango mkakati wako. Unaanza kwa kufanya kipi, unafuata kipi na utamaliza na kipi. Umeona eh? Hatua nyingine ni kuweza kujua aina ya ujuzi ambao utahitaji kuwa nao ili kuweza kufikia malengo yako, au aina ya ujuzi ambao unahitaji kuuongeza. Kuna aina ya ujuzi sasa unao lakini ni mdogo, ndio maana unashindwa kufikia malengo yako, labda ni ya mauzo katika biashara, au labda ni malengo ya kiafya, au malengo ya kiroho na ya malengo ya aina yoyote yale. Kwa hiyo hii ni hatua ya msingi sana kutafuta ujuzi ambao unadhani ni wa msingi. Lakini hatua nyingine ni kutafuta watu ambao unadhani ni sahihi watakusaidia wewe kuweza kufikia malengo yako. Wanaweza kuwa ni walezi, mentor, wanaweza kuwa ni makocha, wanaweza kukusaidia wewe kuweza kutimiza malengo yako kwa urahisi sana. So hatua ya sababu ya nne kwa nini watu wengi wanashindwa kuishi kwa malengo au kupanga malengo ni kwa sababu wanakosa ujuzi wa kupanga malengo. Na katika ujuzi wa kupanga malengo pia tunazungumzia malengo yako lazima yawe ni smart. Smart tunamaanisha kwamba malengo yako lazima yawe ni specific, ni lazima yawe ni malengo ambayo ni mahususi, maalum, yani katika kitu fulani. Usiseme tu mimi nataka kuongeza mauzo katika biashara, lazima uwe specific zaidi. Unataka kuongeza mauzo katika kiasi gani? Useme nataka kuanzisha biashara, nataka kufungua chanzo kingine cha mapato, lazima useme unataka kufungua chanzo kingine cha mapato lini. Sisi tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo hii ni dhana msingi sana kuweza kuielewa katika swala zima ya kufikia malengo yetu. Kwa hiyo sababu ya nne kwa nini watu wengi wanashindwa kuweza kufanikisha kuishi kwa malengo ni kwa sababu wanakosa ujuzi wa kupanga malengo. Sababu ya tano kwa nini watu wengi wanashindwa kuishi kwa malengo, na kuishi kwa malengo sio jambo rahisi, na ingalikuwa rahisi basi kila mtu angeweza. Unajua tabia nyingi za mafanikio hazitakuwepo kwako kwa urahisi. Yaani itahitaji kuweza kujilazimisha katika hatua za awali. Lakini mbele utaona ni rahisi. Kama ambavyo kwa sasa hivi kupiga mswaki unaona sio kazi, kuvaa nguo sio kazi. Yaani kitu chochote kile ambacho umeshakizoea kinakuwa sio kazi. Kwa hiyo tabia yoyote ya mafanikio huwa mara nyingi sio rahisi kuweza kuishi. Na ndio maana tunahitaji kuendelea kufanya hivyo hivyo hata kama inatumiza, mwisho wa siku tutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuishi kwa malengo, wanashindwa kuwa na malengo kwa sababu kuishi kwa malengo sio rahisi, na kama ingalikuwa rahisi basi kila mtu angeweza. Na ndio maana pia kufanikiwa sio rahisi, kwa sababu ingelikuwa rahisi kila mtu angeweza kufanikiwa. Tunahitaji kuishi kwa malengo, sio rahisi, lakini tunapaswa kuwa ni watu ambao tuna malengo. Lakini tukija katika sababu ya sita kwa nini watu wengi wanashindwa kuishi kwa malengo, hawana malengo, ni hofu ya kushindwa kuyafanikisha. Kuna watu ambao wanaona ili wasiweze wasishindwe katika malengo ni bora wasiwe nayo. Unajua hakuna anayependa kushindwa kwenye maisha. Kila mtu anatamani afanikiwe.
Kwa hiyo katika kutamani kufanikisha malengo, watu wanaona ni bora asiwe na malengo ili asiwe ile hofu ya kushindwa kufanikiwa isiwepo. Wengine wanaona ni bora wapange malengo ni madogo ambao wana uhakika watafanikisha ili kusudi ile hofu ya kushindwa kufanikiwa isiwepo. Na nikwambie tu, ni kosa kupanga malengo madogo sana ambayo una uhakika utayafanikisha, kwa sababu hayatakuletea furaha kubwa na matokeo makubwa. Yaani kuna watu ambao wanapanga malengo ambayo ni madogo sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa nao ni sababu ya msingi. Kuna watu wanashindwa kuishi kwa malengo kwa sababu ya hofu ya kushindwa kuyafanikisha. Lakini tukija katika sababu ya saba na ya mwisho katika nilizokuandalia siku ya leo ni kwamba watu wengi wanashindwa kuishi kwa malengo, wanashindwa kuwa na malengo kwa sababu ya kushindwa kujiongoza. Watu wengi hawana uwezo wa kujiongoza. Watu wengi hawana hamasa binafsi. Yaani watu wengi sio self motivated. Yaani lazima awe na mtu wa kumsukuma. Yaani kuna watu ambao ni lazima awepo mtu fulani ambaye atamuwajibisha ndio aweze kuwa na malengo. Nikwambie tu, kama utahitaji kuweza kufanikiwa, kuna sifa nyingi ambazo unahitaji kuwa nazo, na moja kati ya sifa kubwa ni uwezo wa wewe kujiongoza, uwezo wa kujua nini unahitaji na uwezo wa kujua nini unapaswa kufanya kupata kile unachokihitaji, na uwezo wa wewe kufanya kile unachojua unapaswa kufanya bila kujali unajisikia au haujisikii. Kuwa na malengo sio jambo jepesi. Watu wengi wanashindwa kuwa na malengo kwa sababu wanashindwa kujiongoza, wanakosa hamasa binafsi. Kwa hiyo ni muhimu na wewe ukaondoka katika kundi hili la watu ambao wanashindwa kujiongoza. Lazima uwe ni kiongozi. Unajua wewe ni mfalme wa ufalme wako, wewe ni rais wa taifa lako mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima uwe na uwezo wa kujisimamia, uwezo wa kujiongoza. Tukija katika sababu ya 8, ni bonus point ya 8, kwa nini watu wengi wanashindwa kuishi kwa malengo? Ni kwa sababu watu wengi hawajui wanachokitafuta kwenye maisha. Yaani watu wengi wapo tu duniani, wapo tu. Yaani hawajui wanachokitafuta, hawajui duniani wamekuja kufanya nini, hawajui wanatakiwa wafanikiwe katika jambo gani. Ukijua unachokitafuta kwenye maisha, ukijua kusudi lako, ni rahisi sana kuishi kwa malengo. Ni rahisi kupanga malengo kwa sababu ushajua kwamba mimi kwenye maisha yangu nataka kuja kuwa ni miongoni mwa waimbaji wakubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Mimi kwenye maisha yangu nahitaji kuwa ni miongoni mwa wakulima ambao wanapeleka mazao nje ya Afrika. Kwa hiyo ukishajua unachokitafuta kwenye maisha, ukishajua kitu ambacho unataka kufanikiwa nacho, ni rahisi sana kuweza kuwa na malengo. Kwa hiyo hatua ya kwanza pia ya kuweza kufanikiwa kuishi kwa malengo ni jua unachokitafuta kwenye maisha. Usiwe ni mtu wa kufanya hiki unaacha, unafanya kile unaacha. Usiwe ni mtu ambaye unaweza kufanya kazi yoyote. Uwe ni mtu ambaye una malengo mahususi, uwe na mtu ambaye una malengo maalum ambayo unataka ufanikishe katika maisha yako. Lazima uwe ni mtu ambaye unataka uwe unajua ni jambo gani ambalo unataka ufanikishe kwenye maisha yako. Uwe unajua ni kitu gani ambacho unatakiwa ukumbuke nacho kwenye maisha. Unajua maisha yetu ni kama tairi la basikeli lenye spoko 6. Kwa hiyo spoko moja itakapoondoka, basi uwezo wa tairi kufanya kazi kwa ufanisi unapungua. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Hatuhitaji tu malengo ya kifedha ili tuweze kufanikiwa. Kuna maeneo mengine ambayo pia tunahitaji kuweza kuyapangia malengo. Tunahitaji pia malengo ya kiroho. Haya ni malengo yanayohusu kumsogeza mtu na muumba wake, lakini pia tunahitaji malengo ya kiafya, kwa sababu malengo ya kifedha ukifanikiwa alafu malengo ya kiafya akiwa hujafanikisha, mwisho wa siku utatumia fedha nyingi ulizozitengeneza katika matibabu, na pia mwisho wa siku utashindwa kufurahia maisha kwa fedha ulizozitengeneza, kwa sababu unaumwa, upo kitandani, unazunguka tu kwenye hospitali ndani na nje pengine ya nchi. Lakini pia tunahitaji malengo ya kimaarifa, malengo ya kujiongeza, kujiendeleza, kile unachokijua uongeze kujua tena na tena zaidi. Lakini pia tunahitaji malengo ya kifamilia na kimahusiano. Lazima ujue watoto unahitaji kuwa na watoto wangapi, watoto wako unataka waje waishi maisha namna gani, wasome vipi shule na watasoma vipi, na utafanikishaje malengo yako. Unahitaji kuwa na mtandao wa watu wa namna gani na utafanikishaje huo mtandao. Haya tunasema ni malengo ya familia au ya mahusiano. Lakini pia malengo mengine, tunahitaji malengo ya kikazi. Kwa hiyo haya ni maeneo 6 ambayo unahitaji kuyapangia malengo. Ukishindwa kufanikisha eneo moja hapa kwenye malengo katika haya maeneo 6, inaweza ikapelekea pia usio na furaha katika maeneo mengine. Kwa sababu kubwa tunachokitafuta kwenye maisha ni kuishi kwa furaha. Na ili tuweze kuishi kwa furaha, hatuhitaji kufanikiwa tu kwenye malengo ya kifedha, bali kwenye malengo ya kikazi, kwenye malengo ya kifamilia na mahusiano, malengo ya kiafya, malengo ya kiroho na vile vile malengo ya kimaarifa. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Kipindi kinaitwa MoneyTalk. Unaweza kutufuatilia zaidi katika siku zijazo Jumatano na siku ya Jumamosi. Nifuatilie zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Unaweza kuwasiliana nami kwa ushauri zaidi kuhusu swala zima la fedha na biashara kwa namba za simu 0744 12 66 40.